Ifikie all baby girls. Msichana, usikubali kudanganywa ati nizalie nitakuoa. Ati sijui unaona mabeshte zako wenye wamezaa wanakaa vizuri, hata unaamua acha nizae ati ndio nikae vizuri, ama marafiki zako wanakudanganya kuzaa mapema, ati sijui kulea mapema ndio vizuri. Msichana, kama una pesa jamani, usikubali kudanganywa na marafiki, ama unapata kuna rafiki yako anakuambia ati zaa, wazazi wako watakulelea, ati uzae ndio wazazi wako wakulelee, ndio ati nini ukifika age sasa yenye watu wengine wanazaa utakuwa ushapumzika, watoto wako wako shule. Usikubali akia nani, usikubali. Hiyo yote ni uongo. Kulea ni gharama, kulea si rahisi. Wacha nikwambie, hata kama uko na wazazi, kulea si rahisi. Kama una pesa zako, kulea si rahisi. Point yangu ni usizae kama huna pesa zako, okay? Hiyo ndo point yangu. Kama una pesa yako, wachana na mambo ya kuzaa. I'm telling you this from experience. Kama una pesa zako, mambo ya watoto hata usifikirie. Hata kama wazazi wako wako na pesa, ati unasema ah, acha nizae, si wazazi wangu watanisaidia kulea. Jamani, kulea kama una pesa yako, pesa ya kupewa haiwezi kusaidia. Itasaidia mtoto, lakini wewe hautasaidika. You see? Like kama sahii mimi nasemanga kama ningezaa huyu mtoto nikiwa na pesa yangu, sahi ningekuwa nishapata mtu wa kuachia mtoto, naenda napumzisha akili juu kulea inakujanga na guy. Nakwambia mtu anasikianga ni kama akili itatoka, ni kama italipuka. Ningekuwa nishapata mtu wa kuachia mtoto, najitoa nje kidogo, naenda hata kama ni ka trip hivi ama vacation, naenda na spend a week alafu narudi. Lakini sasa juu sina mtoto wangu, I'm a mom 24/7. Sina pesa, niliacha shule, ni ngumu. Kama ningekuwa na pesa ningedefer maybe for sema kama miezi kadhaa tu hivi, alafu niachie mtu mtoto ama nikuwa nampeleka daycare, lakini kunini kumwachia mtu kwa nyumba yako ndio mzuri kuliko daycare, ndio better, si mzuri like ni better. Okay? We, watu huku nje wameharibika, so msidanganye huku ati mpate watoto ati oh, kama una pesa zako, hey, kwanza build nini yako, maisha yako, jua ukianzia kuleta mtoto hapa mambo mingi inaanza kunini, like unaacha ona na drag viatu oa nimetoka mambo mingi like ina nini, like unaacha, like tuseme kama mimi venye niliacha masomo, niliacha shule, nilidefer, nilikuwa nirudi last year, sikurudi. Like nilikuwa na hopes nitarudi this year, sioni nikirudi juu sasa masaa ya kusoma itatoka wapi na mtoto anaingia shule next year? So niachane na masomo kwanza, nitafute pesa juu ya shule ya mtoto. Juu hata nikitegemea mzazi apeleke mtoto wa shule, like itafika tu place watachoka, okay? Wataanza kuniuliza kwani sitafuti kazi? Eh, lakini wacha niwaambie, msikubali. Point yangu ilikuwa msikubali kuzaa mapema kama mna pesa, okay? Usidanganye kulea mapema ati sijui ni nini. Msikubali. That's my point, okay? Yeah, hope itasaidia mtu from experience. From experience jamani. Mi ningekuwa na mtu like ningejua, wacha tu nisiseme ningejua juu sahii nasemanga heri tu ningekuanga tu na pesa yangu, okay? Juu sahii singekuwa nateseka venye nateseka. Siteseki like mtoto ateseki, lakini mimi akili inalipuka jamani.